Nikikufundisha kanuni zangu, utundu wangu naompa yule binti utoweza. Mimi nikifika nyumbani sikagi sebleni, naenda chumbani direct. Naanza kuvuliwa kiatu, soksi, shati, koti, suruali, ananifua nguo zote. Akimaliza hapo ananiambia pole mme wangu, ananibeba. Una hata ardhi ya hatua 5 unaongezeka nini? Ardhi hakuna, zipo. Baba wanasema milioni 100. Nenda Tegeta kule mbele, nenda Bunjubi, ingia ndani kule. Unataka kiwanja Sinza cha nini wewe dalali? Rizika na ulivyo. Mungu anasema kila nilichokiumba ni chema sana. Ni vile tu hamjawajua wanaume. Mngewajua wanaume mngeridhika na mlivyo.
Nitasoma andiko kidogo ili niweze kukuweka sawa na uweze kujua namna ya kwenda kufanya siku ya leo. Kitabu cha Yakobo, Yakobo 4. Nimekusimamisha kwa sababu nataka nikisoma ili andiko tunakwenda kuomba kwanza kwa dakika chache kwa ajili ya kuandaa mioyo yetu, kwa ajili ya kuandaa kupokea kwetu. Na wakati tunaomba, basi hakika tutakwenda kuachiliwa kuwa huru na kwenda kupokea uzao wetu. Yakobo 4 mstari wa 2. Nitapenda kuanzia mstari wa 2. Inasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Makofi kwa ajili ya neno hili.
Amen.
Anasema mwatamani lakini hamna kitu. Kama ambavyo tunafahamu kila mmoja katika maisha, hii ni nature tu ya kibinadamu. Kila mtu huwa anatamani kitu baada ya kukiona kwa mtu mwingine, ya kuviona kwa mtu mwingine. Na huwa tunapata bidii ya kufanya vitu baada ya kuona wenzetu kuna mambo fulani wameyafanya katika maisha. So yamkini uko hapa lakini unayo tamaa fulani, kuna kitu umekiona kwa mtu, kuna mafanikio umeyaona kwa mtu, unatamani uweze kuyafikia yale mafanikio. Lakini hili andiko nataka nikwambie, inasema ya kwamba mwatamani lakini hamna kitu. Kuna wakati inafikia hata mnaua. So kwa kuua hivi physical, lakini katika mawazo, katika kufikiria kwamba bora angekufa yule, labda angekufa ningemiliki kile, au labda angekuwa hayupo yule, basi mimi ningekuwa katika ile position. Angekuwa amekufa kapotea, labda ndo ningepata hiyo nafasi. Lakini Jumapili ya leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu anataka uanze kuangalia kwa namna ya tofauti. Anasema unaomba lakini hata mnapoomba hampati, hamjibiwi kwa sababu hamjui kuomba. Kuna watu tunaenda mbele za Mungu kwa kuomba kama vile tuko kwenye visasi, kama vile tuko kwenye vita, kama vile tupo kwenye mapambano, ya kwamba nataka Mungu anipe gari ili nimuonyeshe Mama Mushi ya kwamba gari yake kwanza ni old model, alitumia siku nyingi, mimi nimepata nzuri zaidi ya kwake. So unaomba kana kwamba upo katika vita ya kutaka kufanya upinzani na mtu ambaye alishakuwa na vitu kabla yako. Mungu hataki hayo maombi. Anataka leo unapokwenda kumuomba ukamwambia ya kwamba ninahitaji gari, si kwa sababu ulimpa mtu mwingine, hapana, bali ni kwa sababu ni haki yangu kama mtoto wako kuweza kuwa na gari nzuri. Siombi mume kwa sababu mtoto wa jirani alifunga ndoa kubwa, watu wakajaa, watu wakasherekea, na mimi nataka niolewe ili niwaonyeshe ya kwamba nina uwezo wa kufanya harusi kubwa zaidi ya kwao. Hapana, tunaenda mbele za Mungu tukiomba ya kwamba nahitaji ndoa kwa sababu ni mpango wako ya kwamba kila mmoja ana wake. Unaomba, unapoomba usiombe kama vile tuko kwenye vita ya kupambana na mtu kwamba umwangushe, aone, nimkomeshe. Hatupo kukomesha watu, ila tupo kuwaonyesha watu utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Anasema mnaomba lakini hampati. Mungu hawezi kujibu maombi ya mtu ambaye anaenda kuomba kwa hasira.
Nitambua. Haiko hivyo. Jumapili ya leo, siku ya uzao mpya, tarehe 1 mwezi wa 9, ninaamini maombi tunayokwenda kuyaomba tutakwenda kuzaa, lakini hatuzai kwa sababu ya kufanya vita na watu wengine. Na kama tulikuwaga tunaomba hatujibiwi, baada ya kutambua haya tutakwenda kujibiwa maombi yetu 100%. Ukiwa umesimama, nyosha mikono yako na umwambie Mungu, asante kwa ajili ya leo. Fuatisha maneno yangu tu. Asante Mungu kwa ajili ya leo. Umenifungua macho, umenifungua na akili. Nilikuwa sijui kuomba, nilikuwa naomba kwa vita, nilikuwa naomba kwa kulalamika, nilikuwa naomba kwa kukata tamaa, nilikuwa naomba kwa vitu ambavyo watu wengine ili waone. Lakini leo nimejua ya kwamba napaswa kukuomba kama mtoto na baba ambaye anapaswa kuurithi urithi wako. Nami Jumapili ya leo, tarehe ya uzao mpya, naomba nikazae matunda, naomba nikazae kampuni, naomba nikawe na magari mazuri ya kuendesha na ya biashara, sio kwa ajili ya kuonyesha watu, bali kwa ajili ya kusaidia watu wako. Baba, ninaomba kila aliyekuwa amezuia, kila aliyekuwa ameweka uzito nichelewe kujifungua vitu vyangu, leo nataka kwa uwezo wa jina lako, kwa uwezo wa jina lako niende nikajifungue. Kila kilichokuwa kimekaa hakionekani katika ulimwengu wa nyama kiende kianze kuonekana. Omba katika jina la Yesu. Kila kilichokuwa kimefungwa katika maisha yangu ili nisijifungue kwa wakati, kampuni yangu haieleweki, biashara zangu hazieleweki, kila kitu kimefungwa, familia yangu haieleweki, kila watu wanajua ya kwamba ni mwezi wa uzao. Nami natangaza ya kwamba kuanzia tarehe ya leo nitakwenda kuzaa, nitakwenda kufanikiwa, nitakwenda kuongezeka, nitakwenda kuongezeka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aliyefunga, kila aliyeweka delay, kila aliyeweka delay katika mambo yangu leo, katika jina la Yesu natangaza vita juu yako, natangaza vita juu yako. Achia uzao wangu, achia uzao wangu, achia biashara yangu, achia tenda zangu katika jina la Yesu. Ninakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa, uimbaji wangu kucheleweshwa, kila kitu ninachofanya kinacheleweshwa. Leo nakataa katika jina la Yesu. Na kwenda kuzaa mapya, na kwenda kuzaa mapya, na kwenda kuzaa mapya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe adui uliyeshikilia kila kilichokuwa kinatakiwa kionekane kwenye maisha yangu na sasa hakionekani, chanzo ni wewe. Leo nakutoa kwa damu ya Yesu. Leo nakutoa kwa jina la Yesu. Leo nakutoa kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Kemea, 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 kemea. Wewe mwenyewe unajua ni wapi pamecheleweshwa. Wewe mwenyewe unafahamu ni wapi pamefungwa. Wewe mwenyewe unajua ni kitu gani kimekuwa kikwazo. Wewe mwenyewe unafahamu kitu gani kilitakiwa kiwe tayari lakini bado. Omba mbele za Mungu, omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Osakarabozi angaresetere yesakataraboseteria yetororobosa yandarabasa.
Wewe haja ya mioyo yetu, tumekuja kukutana nawe, tumekuja kukutana Nawe.
Kila kilichofungwa leo tunajifungua, tunajifungua leo, tunajifungua leo, tunajifungua leo, tunajifungua leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunajifungua leo, tunajifungua leo, tunamiliki uzao wetu leo, tunamiliki uzao wetu leo.
Tumekuja kukutana nawe, wewe haja ya mioyo yetu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninaona watu kutoka mbali wakikutafuta.
Tumekuja kukutana nawe,
Ninaona watu kutoka mbali wakiliita jina lako. Ninaona watu kutoka mbali wakitafuta kampuni yako.
tumekuja kukutana nawe, tumekuja kukutana nawe,
Naona watu kutoka mbali wakitaka kufanya kazi na wewe. Ninaona watu kutoka mbali wakitaka kuwa karibu na wewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
wewe haja mioyo yetu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Tumekuja
Sema Baba, Baba, asante kwa ajili ya Jumapili ya leo, kwa ajili ya tarehe 1. Asante kwa sababu ninaamini ya kwamba yanakwenda kuwako yale yote uloyapanga yawepo katika maisha yangu, na nitakuona kwa matendo kuanzia sasa.
nawe, wewe
Nitakuona kwa matendo katika jina la Yesu Kristo.
mioyo yetu.
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi.
Tumekuja kukutana nawe.
Shangilia Yesu kwa makofi ya kutosha.
Leo ni ibada ya uzao mpya. Tarehe 1 leo. Mimi nilizaliwaga tarehe 1, lakini sio mwezi huu. Kwa hiyo ni bahati kuzaliwa tarehe 1. Namba ya ushindi hiyo. Ukizaliwa tarehe 1 maana yake wewe ni namba 1. Amina.
Amen.
Na ukizaliwa mwezi wa 9 pia ni mshindi. Ukizaliwa mwezi wa 9 ukifa tu maskini umeamua mwenyewe. Ni mwezi wa uzao. Sijawahi kuona mimi mpirani anawekwa namba 3 akashinde mbele kwa. Anawekwa namba ngapi? Namba 9, eh? Si ndio? Sawa na 10 lakini 9 si ndio mwenyewe? Baada ya leo ni muhimu sana katika maisha yako. Nisikilize kwa makini. Na Mungu nayemtumikia atakwenda kukubariki in the name of Jesus.
Amen.
Uzao, uzao, uzao,
Mpya.
uzao mpya. Wewe una akili timamu. Naomba unisikilize kama mtu mwenye akili timamu. Wako watu tunaowachukia, tunawachukia tu kwa sababu tumekuta watu wanawachukia. Lakini wanavyo vya kutufundisha katika maisha na vikatusaidia tuka move from one place to another. Nataka utulize kichwa. Unisikilize kwa makini sana leo. Uondoke hapo ukafanye maamuzi wewe mwenyewe. Wewe ni mwanadamu mwenye akili timamu. Na yale maombi umeniwekea pale kwenye madhabahu uyafuatilie. Sawa? Ijumaa nikuone hapa kanisani saa 12 jioni. Jumapili pia nikuone pale. Nikuone pia Jumapili hapa saa 3. Huwezi kuwa unataka jambo ulifuatilie, usinisusie mimi maombi. Ah, baba na kanisa langu, hata mimi nilikuwa na dini yangu nikaiacha. Mungu akitaka kukusaidia msikilize. Sema amina.
Amina.
Mimi nilikuwa huko nasoma huko dua napiga kasida huko. Wewe vipi wewe? Ya habibi, nilikuwa huko. Leo na mke mmoja, imagine. Wewe unavyoniona tu kwa haraka haraka ningekuwaje? Na mamivuto haya. Ada mmoja alinifuata inbox akaniambia naomba unizalie. Nimzalishe, sio nimzalie, asante. So umepiga Kiswahili vizuri. Nikajua ni wale wadada wahuni wa kwenye mtandao. Akanifuata hadi kanisani. Haya Jumamosi hapa ananiambia ndo mimi niliyekuandikia hivi. I'm serious. Angalie mwenzio una roho hiyo ya kukataa. Kwa hiyo mimi na of course sio kitu ambacho nilikuwa nakipenda when I was a Muslim.
Cha kuwa na wake wawili ni kitu ambacho sijawahi kukipenda. Hata wakati niko kwenye Uislamu. Hakuna mwanaume anaweza kupenda wanawake hawa wawili kwenye hii ardhi ya Mwenyezi Mungu, hayupo. Unaweza kuishi na wanawake 50, kuweza kuishi nao, unaweza kuishi nao, unaweza kuwapa mimba wanawake 100, ila huwezi kupenda wanawake 10. Mwanamke utampenda ni mmoja. Sasa ukiongea haya watu hawakuelewi, lakini ndio ukweli. Yes, wanaume bwana. Kwani hamjapita mlipopita huko? Mwanaume halali na mwanamke kwa sababu anampenda? No. Anataka tu kutimiza haja ya moyo wake. Ndio maana anapaswa mwanamke kuwa makini sana kujua mwanaume, huyu mwanaume ananipenda? Sasa wanawake wa leo waangalie huyu ananipenda? Wanaangalia kajaje. Wana msemo wao wanasema unavyokuja ndio tunavyokupokea. Siwaingilie sana leo bwana. Endeleeni na maisha yenu bwana. Unaweza ukaishi na mwanamke kwenye ndoa hata miaka 20 na umpendi. Akawepo mwingine unayempenda nje ya ndoa. Kamuulize Yakobo, mimi siropoki. Kamuulize Yakobo. Mzee kampenda binti anaitwa Rachel, Raheli. Anafika siku ya harusi, mbuzi kwenye gunia. Analetewa Lea, sema mzee. Alikuwa mzee Labani eh? Eh?
Yes.
Mzee Labani, mbona heshima huna? Mimi namtaka huyu. Wewe unaniletea huyu? Nitumikie miaka 7. Akasema sawa, na kutumikia miaka 7. Haya, muulize mwenzio, unaweza kumsubiri mwanamke miaka 7? Usicheze na kupenda. Miaka 7. Anasema kwa sababu alimpenda kuona kuwa ni kitu. Aona ujinga tu miaka 7. Aona kama wiki hivi. Lakini maandiko yanasemaje? So alikuwa anaishi wote. Eh? Akalala naye usiku. Hakuzaa watoto? Eh?
Alizaa.
Wangapi? Watoto 6. Watu wasiopendwa wanakuwa na neema ya kuzaa kwa haraka. Akamzalia watoto 6. Kwa hiyo kipengele pia cha kuzaa sio tiketi ya kufanyaje? Ya kupendwa na mwanaume. Sema amina, ndio umekuja kwa IPM hapa.
Amina.
Nashangaa shangaa nini? Ah, mimi nataka nimzalie nimkamate. Akamate sasa kuzaa. Ona huyu kazaa 6. Na bado jamaa haelewi yani. Mpaka inabidi mwanamke amwambie nimekuzalia, ona. Mwanaume angalie watoto. Tunajijua. So dada mimi. Ah, nimemzalia haelewi. Ngoja nimzalie tena. Wewe jipinde tu. Jipinde tu kwenye kitanda. Hashikwi kwa watoto, ana kitu chake. Ndio maana si unaweza ukatoka hapa kaka, ukaenda, unaweza ukatoka hapa ukapanda roli, unaenda Kigoma, kuna binti kule unateseka kwenye roli. Sitoi kambi za nini jamani, si ndio? Natoa chache tu. Ah, mnanikazia macho sana. Kazaa watoto 6. Roho hata haipo. Kwa kuzaa watoto 6 maana yake nini? Maana yake wanashiriki tendo. Kwa jamaa anashiriki tendo na mtu ambaye afanyaje? Hampendi. Kwa kuishi kwenye ndoa sio kupendwa. Ukiligundua hilo, ili ninalofundisha, utagundua watu wengi wapo kwenye ndoa hawapendani. Ndio maana magomvi kila siku. Yaani hamna ndoa ya miaka 10 mnagombana. Hakuna ndoa ya miaka 5 mnagombana kila siku. Kuna shida. Alikuja kwako, umenikazia macho, niende huko kidogo. Unaona eh? Kwa baba, yani sisi tumekuja kwa uzao mpya. Hayo mambo yanatoka wapi? Ni utangulizi tu. Samia Askofu Nicholas, utangulizi tu. Ndoa miaka 10, ngumi, matusi, mnashikiana visu, ndoa. Utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana, mtakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja mshikiane kisu. Unaweza kujishikia kisu wewe mwenyewe ujichome. Sababu huu ni mwili mmoja huu. Maana ndoa ni mwili mmoja. Sasa unamshikiaje kisu mwenzio na ni mwili mmoja? Hebu nionyeshe ni mtu gani anajishikia kisu ajichome. Wanaangalia tu, huyu kaka atanisaidia mbeleni. Anajichomeka, yuko BOT. Hakufuata upendo. Na kaka naye umeangalia da, asema mshepo. Umshepo sio kuacha. Una kabinti kako kana kupenda uchochoroni huku kafupi tu kako hapa.
Sema na waheshimu mabinti wafupi, sema amina.
Amina.
Mwambie mwenzio usinichukulie poa.
Sichukulie poa.
Mwambie mimi ni mfupi lakini nina utundu wangu.
Mimi
Wanapadaga juu ya Suria, sema amina. Nakueleza. Watu wengi wapo kwenye mahusiano sio upendo, vitu. Vitu. Leo unasikia mtu anatoa nafsi ya mwenzie. Unawezaje kumtoa nafsi ya mwenzie unampenda? Eti amuue abaki na mali. Unazitumia na nani? Hapakuwa na upendo. Mabinti ambao hamjaolewa na vijana ambao hamjaoa, ushauri wangu IPM kwenu wanangu, ni bora uishi miaka 20 kwenye ndoa yenye amani kuliko ni miaka 60 ya mateso.
Amen.
Na maanisha nini? Subira, relax. Hiyo hazina uliopewa iondoki. Acha pupa. Sema amina.
Amina.
Ukisisimuka mwili, oga maji ya moto, kasome vitabu vya Mungu. Yaani baba unaongea tu, kuna wakati mimi sasa nifanyeje bibi? Kaoge maji ya moto, soma Biblia, sema amina.
Amina.
Na hii inawasumbuaga wengi ambao vichwa vyao vinawaza ngono. Yaani hilo jambo umeliweka mbeleni hapa. Huo wakati unasubiri ndoa, fanya maisha. Huo wakati unasubiri ndoa, tafuta, fanya biashara. Huo wakati unasubiri ndoa, fanya biashara. Huo wakati unasubiri ndoa, fanya kazi. Huo wakati unasubiri ndoa, nunua kiwanja.
Yes.
Huo wakati unasubiri ndoa, fanya biashara zako.
Amen.
Akukute huko njiani unapambana. Tuseme amina kwa mara ya mwisho.
Amina.
Wewe ndo uambiliki, unataka kujinyonga. Mimi baba, yani bora niende tu. Mwenzo anakunywa soda pembeni huko. Yupo kwenye upepo mkavu, ni upepo mbichi au sijui ni upepo gani? Yuko huko kitambaa huko cha blue. Wewe unataka kujiua. Watoto hilo limezaliwa na mama yake na baba yake. Umelizaa wewe hadi ujiue. Relax. Weka vitu fulani, focus mbele ndio muhimu kuliko hivyo.
Yes.
Amina.
Amen.
Tafuteni utakatifu na haki yake, na mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Mungu wangu awabariki.
Amen.
Haya. Twende kazi. Sema ibada ya uzao mpya.
Ibada ya uzao mpya.
Kwa sauti kubwa, ibada ya uzao mpya.
Ibada ya uzao mpya.
Leo utazaa katika jina la Yesu.
Napokea.
Utazaa kampuni mpya, utazaa warafiki wapya,
I receive. I receive.
utazaa manukato mapya, utazaa kibali kipya, utazaa muonekano mpya, utazaa safari mpya, utazaa connection mpya, utazaa uchumi mpya.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Wengine mtazaa safari, wengine mtazaa mazao, wengine mtazaa matunda, wengine pokea.
Yes. I receive. I receive. Napokea.
Keti.
Oh yes.
Kuna moto unawaka leo hapa, uwe tayari kupokea tu.
Eh. Oh yes.
Okay. Naomba James uniwekee andiko lile la Mwanzo. Mungu alipomwambia mwanadamu, enendeni ulimwenguni mkazane. Purpose ya Mungu baada kuwa Mungu amemuumba mwanadamu. Sasa hapa nisikilize sasa. Baada kuwa Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, kuna vitu ambavyo alivifanya Mungu. La kwanza alimweka Mungu aliitengeneza dunia, sawa, siku 6. Siku ya 7 akakamilisha uumbaji wake, akapumzika. Kwa hiyo ndo na kauli yangu ile, asiyefanya kazi asile. Ni lazima ufanye kazi. Tunataka waumini wenye kufanya kazi, wenye kufanya biashara, sio wanashinda kanisani wanasubiri Yesu awaletee hela na miujiza ile ya kuingia hela kwenye simu. Hatutaki hayo mambo hapa. Hatutaki usanii hapa. Mwambie mwenzio hapa hamna usanii. Ni kanuni hiyo, asiyefanya kazi asile. Ni kanuni ya Mungu. Sababu yeye mwenyewe anatuonesha mfano kwamba alifanyaje? Alifanya kazi siku 6 ya uumbaji, siku ya 7 akafanyaje? Akapumzika. Kisha akatengeneza bustani ya Eden, Akawaweka watu wawili, Adam na Hawa, akawapa masharti. Mungu ana masharti pia. Akawaambia ilime na kuitunza. Kwa mwanadamu ana vitu viwili anatakiwa vifanyaje? Avifanye, alime na atunze. Sasa sio bustani tu, kwa sababu kwenye bustani ya Eden hapakuwa na bustani peke yake. Kulikuwa na madini, kulikuwa na ardhi, kulikuwa na mto, yani bahari, na kulikuwa na safari ya kuzunguka, na kulikuwa na wanyama. Kwa katika mambo hayo matano, Mungu amempa kila mwanadamu chini ya ardhi afanye mojawapo. Ninyi hamtaki kulima, mmeng'ang'ania tu ofisini. Mungu hajakupa mkono mmoja, mshahara mmoja hautoshi. Unataka uje ustaafu ndio ufanye biashara, huwezi. Hawashauriki hata maafisa. Huwezi ukaa jeshini miaka 30 au miaka 40 alafu ustaafu, alafu ndio ukafungue duka. Kwenye biashara kuna tabia za mfanyabiashara. Moja ya tabia za mfanyabiashara ni subira. Mfanyabiashara anaweza akakaa miezi miwili hauzi. Je, wewe uliyetoka kambini utaweza kuvumilia miezi miwili hamna hela? Na wewe ushazoea tarehe 25 unaenda benki. Hizo tabia inabidi uziadapt ukiwa ndani ya jeshi, sio ukiwa nje ya jeshi. Yaani sasa hivi ukiwa askari usalama wa taifa, JWTZ, immigration, uhamiaji, sasa hivi ndio unatakiwa uanze kuexperience kusubiri miezi miwili. Mfanyabiashara ana tabia, mzigo unaharibika au mzigo unaoza, wala hajinyongi, anasema nitaoza, nitafanya, nitauza mwezi unaokuja. Sasa kuna vitu lazima sasa kama uvijui hivyo utamwambia huyu kijana aniibia, naanza kugombana na kijana wako, kumbe hauna tabia ya nini? Ya biashara. Kwa lazima ufanye kitu zaidi ya kimoja. Hakuna mwanadamu amepewa mkono mmoja, umepewa mikono miwili. Maana yake ushike huku, ushike na huku. Ila simamisha kimoja kwanza. Kikisimama kimoja ndio unashika na hiki. Kwa hiyo mwanadamu lazima awe na kitu cha kufanya ili Mungu ambariki. Mungu abariki hewa. Tusiishi kama tunacheza kamari. Hatutaki kuishi kama tunacheza kamari, hapana. Lazima tuwe na kitu cha kufanya. Tusiwasisimue watu, tuwaeleze watu fact zitakazowafanya waone kweli huu ni uhalisia. 1 jumlisha 1. Kuna watu wanaamini 10 kwa sababu ya msisimko. 1 jumlisha 1 ni 10 kwa sababu kuna wakati ile moja inapinda inakuwa 0. Haleluya! Watu na wanapokea eti. Tusiishi kwa misisimko. 1 ni 1 ni 2. Amini na kitu kimoja huwa naamini wanawake wanaonifuatilia mimi nao wana akili. Mimi nafuatiliwa sana na wanaume kuliko wanawake. Yaani mashabiki wa IPM wengi ni wanaume. Kwa sababu mimi sisisimui. Mimi sisisimui yani. Yaani unajua wanawake sio wote lakini wengi wanapenda misisimko. Mume wako anakuja. Ka naona Sheila. Yeah. Ile ndi cruiser za harusi pokea zipokee. Yaani kuna vitu fulani hivi, yani mtu anasema mama, yani leo baba alivyokuwa anahubiri nimeiona harusi kabisa. No. No. Sinafuatilia, mimi nafuatilia. Naangalia Jumamosi. Wanaume wengi wanakuja Jumamosi kuniona. Wengi, watu wazima. Vyeo tofauti, level tofauti.
Yeah.
Nakwambia nimekusikiliza. Namuuliza, ulinisikiliza? Anambia nimekusikiliza miaka 4. Baba. Miaka 4 yote? Ambia yote miaka 4 na namba yako. Video zako nazo za miaka hii 4 kwenye laptop yangu. Nakusikiliza tu. Leo Nimeona nije kwa sababu mwanaume aongozwe na nini? Na hisia. Kwa mwanamke yeyote anayenifuata mimi, naamini hapa yuko smart.
Yes, yes.
Sababu utawadanganya watu, pokea gari, anakuja Jumapili ijayo hana. Unamwambia tena natangaza kati na jamani, mbona Mungu mimi hujanipa ile sauti ile la maaposto? Ka sauti kangu ndio hivi vikepesi. Natangaza wiki hii naiona gari, wiki ijayo anakuja nje hapo hakuna gari. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili unamdanganya, ilikuwa bandarini, kumbe ilikuwa anasubiri, haya ilikuwa bandarini, anasubiri mwezi wa tatu hakuna. Hakuamini tena. Lakini mfundishe mtu ili apate gari afanye nini? Piga kazi kwa bidii. Njoo nikuombee. Mungu amesema atabariki kazi za mikono yako. Fanya kazi kwa bidii.
Yes.
Toka jasho.
Yes.
Pambana mwanangu. Safiri.
Yes.
Mungu akupe connection.
Yes.
Receive in the name of Jesus.
I receive, I receive.
Kwa hiyo kwa kanuni sasa, kanuni sisi kama zina process, mafanikio ni process na kanuni zina process. Sasa wavivu hawapendi process. Wavivu hawapendi mchakato. Hajaolewa, hana mchumba, anataka aambiwe naiona ndoa yako, mpokee, mchukue, ukifika nyumbani utakutana na mwanaume. Unashangaa huyu dada katoka kanisani, yuko kwenye stand, anageuka hivi anawaangalia wakaka. Anatia huruma. 1 2 3, tusome hapa. 1 2 3. Na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndio chakula chenu. Hapo hapo, hapo rudisha. Unajua kwa nini watu wengi wanakufa? Hawa wenye miili mikubwa kama yangu? Ni kwa sababu wanadharau hilo andiko. Watu wengi ambao ni wembamba hawapati matatizo mengi ya mwili, ikiwepo moyo, ikiwepo figo, Ni ajabu sana kukuta mtu mwembamba na matatizo ya moyo, figo, mafuta mengi. Ni kwa sababu hata kama hali matunda, lakini mwili wake unambeba. Lakini lazima tuwe na maswali ya kujiuliza, kwa nini tembo ana mwili mkubwa na bado ana uwezo wa kusurvive na kuyadhibiti magonjwa nyemelezi, magonjwa yanayoendana na mfumo wa moyo? Unaongea na daktari sasa hapa, sema amina.
Amina.
Na akaweza kusurvive akiwa na mwili wake mkubwa vile vile. Ni kwa sababu tembo alimsusia nyama simba. Ijapokuwa simba pia akizidiwa na afya anakulaga majani, lakini simba ni mvivu wa kula nini? Wa kula majani. Ila tembo anakula majani, tena anakula majani yaliyo mazuri. Kadhalika pia twiga ana mwili mkubwa, kwa ukubwa wa mwili wake ingempelekea kuwa naye na matatizo yanayoendana na uzito alionao, ukampelekea magonjwa kama figo na moyo na kadhalika, na kutoweza kutembea na kadhalika, na magonjwa mengine. Kwa sababu ni rahisi kupata magonjwa 7 kama utapata figo na moyo, kwa sababu magonjwa yana tabia ya kuitana. Lakini inakuwaje tembo ana survive kwa miaka mingi na muda mrefu? Kwa sababu hakudharau ili andiko la kula mbegu, kula majani. Mwambie mwenzio kula mboga, acha ubishi. Mimi sinaonaga hata hotelini jitu linafakamia nyama, mboga hata agusi. Yaani unakuta mboga si tena anawekewa mboga mbili, anawekewa hapa kiti, vile vibakuli hivi, kinawekwa kimboga hapa, kinawekwa kimboga hapa. Ya unakuta nyama kakomba mpaka yani mchuzi ule umekombwa, hebu sema komba.
Komba.
Yani kamaliza yote lakini majani hakuna. Kwa hiyo kula majani.
Sawa? Sawa. Wakati tunakuwa sisi kulikuwa nyumbani kulikuwa kuna timetable ya kula majani. Ni timetable tulikuwa tunaichukia hiyo, zilikuwa mbili. Ya majani, yani hiyo siku mnakula matunda. Kabisa nyumbani. Timetable ya matunda na timetable ya haya ambayo kila unaanza kutembea bila confidence. Makande. Mimi nilikuwa akinipikia hayo, mimi naenda kukaa tu huko bwana, nakaa peke yangu, tunakosa amani. Sababu muda wote unaweza ukautoa utu wako. Si ushanielewa au bado?
Tayari.
Rudisha nyuma. Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni. La kwanza ni nini? Baraka. La kwanza ni nini?
Baraka.
Baraka. Kwa hiyo inawezekana kabisa watu wa Mungu wana baraka, lakini hazionekani katika macho ya nini? Ya mwili. Wewe hayo sio maisha yako. Mimi nakwambia ukweli. Ndio maana nimepunguza siku hizi kutabiri. Na watabiria watu Jumamosi tu. Nakaa hapa namueleza 1 2 3 hivi hivi. Ambia 4 5 Sababu sasa nikitabiri nitabiri kanisa zima. Lakini lazima ujue kwamba Mungu ana baraka yako amekupa wewe. We hakuna Mungu hajawahi kuumba zuzu. Mungu hajawahi kuumba zezeta. Mungu hajawahi kuumba mtoto ana kichwa kikubwa. Mimi niamini. Mungu ni Mungu mwenye upendo. Lakini mimi najua hii dunia ni fitina. Watu wanabifu, anajifanya na kazi, anajifanya hivi tutaona. Nakwambia ukweli. Wanachezea tumbo lako hilo. Unazaa mtoto yuko hivi hapa, anamwaga udenda. Sio kawaida, niamini, sio Mungu ni Mungu mwenye upendo. Ni majaliwa ya Mungu na kufuru. Haya, sawa. Lakini sisi tunajua kuna husuda. Sisi tunajua kuna kijicho, kuna uchawi unaitwa uchawi wa kijicho. Mtu anakuangalia na mimba yako anatamka, azae zezeta, azae toto alieleweki. Hii dunia ni husuda. Hakuna anayewapenda watoto wako. Hakuna anayependa kazi yako. Hakuna anayependa hata wewe.
Yeah.
Hakuna anayependa hata muonekano wako.
Yeah.
Sijamuona bado. Umezungukwa na wapinzani, wote ni wapinzani wako. Wote. Ndio maana nakwambia 90% huna rafiki wewe. Ni vile uliamini maneno yangu. Nunua gari jipya afu nenda mwambie brother hiyo hapo. Afu angalia appearance yake. Wewe jichekeshe chekeshe huku unaangalia appearance yake ndio utanielewa. Wanaumia tukipiga hatua. Wanaumia tukipiga hatua. Wanaumia. Wanazitamani nafasi zetu. Lakini tukiwapa bado hawatoweza. Sababu kila mtu anapewa kwa wakati wake na anapewa anachostahili. Ibada ya leo Mungu atakuacha katika jina la Yesu.
I receive, I receive.
Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni.
Yes.
Kwa kanuni ya mtu aliyebarikiwa anafanyaje? Anazaa.
Yeah.
Sisi tunatotoa watoto tu. Sisi tunatotoa watoto tu, ni kuzaa watoto tu? Hapana. Ya kuzaa yako mengi. Haiwezekani una miaka 50 brother mwenyewe upo kwenye nyumba ya kupanga, hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu hiyo. Mimi nakueleza, sikuchambi, mimi ni ndugu yako nakwambia ukweli. Haiwezekani una miaka 50 una gari ya kutembelea. Ni fedhea hiyo hata kwa jamii. Yaani kuna wakati nilikaa nikasema niwaite wanaume wote wa kanisa langu. Alafu tuanzishe program ambaye hana gari, yani tuchange hela, au tuambie nani hana biashara tumsupport. Nani hana gari tumpe. Sababu ni aibu hii. Hii dunia usipokuwa nacho utatukanwa mpaka unakufa. Hii dunia hawaheshimu umri tena. Hii dunia hawaheshimu ndevu, wanakuona kama kambare. Sema amina.
Amina.
Zamani tulikuwa tunajifichia kwa nishawahi kuona issue moja mpaka nilimuonea huruma yule baba. Kweli mnanisema mimi? Kweli mmeshinda kwa watoto wadogo wanaingia pale kaka, wana ma BMW, ma new model. Watu wanaingia na vifaa pale. Afu anafika pale aliacha oni, lina unguruma mbu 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 mbu. Magari hayo. Mzee kaja na msuli hivi.
Yaani unanisalimia huko ndani ya gari. Ambia, hunioni ndevu zangu, huoni umri. Hawaoni mvi, wanaona uchafu. Wenye hela wakai na hizo mvi, wanaenda kuweka black. Sema amina.
Amina.
Zamani watu walikuwa na zamani. Ha? Mimi juzi nimetoka Bunju pale. Sawa? Toka Bunju. Narudi hivi nafika njiani pale nikamwona mtu mzima ana fimbo. Kapaki gari, nikashuka. Shikamoo baba. Baba. Unaelekea wapi? Naona uko na fimbo. Naweza kupeleka unapokwenda? Mjukuu wangu. Ana hii hali ya kuteka baba. Niache tu. Ikabidi nikaenda kuchukua simu, nikafungua. Jamani, baba mimi ni mchungaji, mtumishi wa Mungu. Ah, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa IPM. Ndio nini hiyo? Nikamwambia jina langu refu nimefupisha tu. Kanisa lako liko wapi? Nikamwambia liko Tegeta. Kweli wewe umeokoka kweli? Nikamwambia eh. Kabisa unanena kwa lugha? Nikamwambia eh, rabosanda rabasaya, haya sawa. Ikabidi nimpakie mzee watu nikampeleka anapokwenda. Lakini mimi nimekuwa naona wazee ni wa kuheshimiwa. Nimekuwa naona mtu mzima lazima muheshimu, lakini dunia ya leo hakuna hiyo. Hakuna hiyo leo, hakuna kujificha kwenye umri, tunajificha kwenye mafanikio. Ni haki yako kufanikiwa leo.
Mm-mm. Oh yes. Amen.
Kwa hiyo Mungu akawabarikia wanadamu, akawaambia zaeni, zaeni.
Mm. Mm.
Kuna utofauti wa kuzaa na kuongezeka, ni vitu hivi viwili.
Yes.
Watu wengi wanazaa lakini wanazaa mapooza. Watu wengi wanazaa lakini wanazaa vitu visivyoenda. Umeanzisha biashara ngapi wewe zinakufa?
Mm.
Umesafiri mara ngapi? Unafanya vitu vingapi?
Mm.
Wewe una bahati gani mbaya? Umemkosea nini Mungu wewe? Una dhambi ipi wewe?
Mm.
Wewe una dhambi wewe kuliko walioleta corona. Mtu anaua watu 3,000 afu anakunywa juice. Wewe una dhambi ipi wewe? Watu wamekaa maabara wanatengeneza magonjwa. Wewe una dhambi ipi? Mweupe kabisa wewe, unakwenda mbinguni tu. Lipi ulilomkosea Mungu? Kila unachokigusa kiendi. Wenzao wamekaa pembeni wanakuangalia, wanakumoita. Baraka imeshatolewa hapo. Angalia, Mungu akawabarikia.
Mm. Yes.
Baraka umesha, kila aliyeletwa duniani ana baraka za Mungu.
Oh yes.
Lakini wenzetu wanajua kuzipambania baraka zao. Ili ufanikiwe katika maisha lazima uwe mtu wa kufuatilia, mtu wa kupambania. Hakuna kukuhurumia. Hatutakiwi kusubiri kuhurumiwa. Hakuna aliyefanikiwa kwa kuhurumiwa.
Yes.
Hakuna aliyefanikiwa kwa kuonewa huruma.
Yes.
Hakuna aliyefanikiwa kwa kusaidiwa.
Uh-uh.
Simama mwanangu leo.
Oh yes. Eh eh.
Endelea kutia huruma tu. Hayupo, mimi simuone kuhurumia wewe. Sioni. Una ndugu wewe? Una ndugu wewe? Wakikaa tu wanne wanasema hebu tumsimamishe mdogo wetu.
Mm.
Una ndugu ya kuchangia milioni 20 wewe? Upate mtaji wa maana uweze kufanya vitu. Una? Hakuna mwenye muda na wewe. Na hii dunia Mungu hakumuumba mwanadamu. Nafundisha au naropoka?
Unafundisha.
Mko na mimi leo?
Oh yes.
Mungu hajawahi kuumba mtu wa kusaidiwa.
Mm.
Huo ni uzezeta na uzembe uliojiwekea.
Mm.
Mungu hajawahi kuumba mtu wafanyaje? Wa kusaidiwa. Mungu ameumba mtu wa kujisimamia. Ndio maana mwenye haki wangu hata akianguka mara saba nitafanyaje? Nitamsimamisha. Ndio maana tunazaliwa tunalia ili tuitafute furaha tucheke.
Yeah. Eh eh.
Hakuna aliyezaliwa anacheka. Tunazaliwa tunalia ili tupambanie ndoto zetu, tuweze kufurahi na familia zetu.
Yes. Ndio. Ndio.
Pokea baraka leo Bwana wewe.
I receive, I receive.
Kwa hiyo Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke,
Yes.
mkaijaze nchi. Si tunajaza watoto tu.
Mm.
Wenzio wanajaza apartment, wao wanajaza watoto. China huko mtu ana watoto wawili. Hata matajiri wa wenzetu, hata matajiri wa Ulaya ni tofauti na matajiri wa Afrika.
Mm.
Tajiri wa Ulaya unasikia ana mtoto mmoja na anajulikana Joe. Hata jina lenyewe sio refu, Joe. Imeisha. Huku sasa Mpaka tunaamua kufupisha IPM, yani kuogopa maswali. Goma hilo, Isaac, Mahmud, Muhammadi, sijui unataka kuniita majina yote ya nabii ili iweje? Mcha Mungu gani mwingine alikuwepo unawekwa katikati hapo. Mwingi onganisha treni jina, mafanikio hakuna. Aka IPM.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Afrika wenzetu wanaongeza, wanazaa vitu, sisi hatuzai vitu. Tunatakiwa tuwe watu ambao tunakaa tunatafakari namna gani tutasukuma gurudumu la maisha kulisaidia hata taifa badala kulilaumu.
Yep.
Nenda kwenye kijiji ambacho kina changamoto, katengeneze hospitali, iite Michael Hospital, alafu unapunguza uhudumii kama wengine. Maana hata haya mashirika ya dini nayo tulikuwa tunayaamini, sasa hivi imekuwa ni mtihani. Nimemwomba Mungu na naendelea kumwomba Mungu mipango yangu fulani ikamilike.
Yes. Amen.
Mimi nataka kutengeneza shule za msingi na hospitali na nyumba za wababa watu wazima wanaotupwa katika hii nchi ya Tanzania.
Amen.
Nitaweza tu, nia ninayo, moyo ninao, na Mungu ninaye. Ataniwezesha katika jina la Yesu.
Amen.
Sio mtu wa kuilaumu. Unalaumu tu, kila kitu ni kulaumu tu. Umefanya nini? Kuongea peke yake haitoshi.
Yes.
Uking'atwa na mbu usimlaumu Mungu. Mbu ana haki yake ya kuishi.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mungu, angalia mnyama kama huyu alikuwa na faida gani ya kuja duniani? Wewe ndio huioni faida, ila Mungu anajua faida yake. Wengine tunachangamshwa kimaisha, tunapongatwa nao wale. Sema amina.
Amina.
Aling'atwa Samia na mbu, wewe ni nani? Kalalamika siku moja, wakanichukua, wakaniweka nikang'atwa. Pole mama. Ndo mbu wa selo hao. Wewe ni nani? Mungu anajua kwa nini kamweka mbu duniani. Mungu anajua, anajua faida yake. Wewe huwezi kujua mbu ana faida gani duniani. Huwezi kujua kinyonga ana faida gani duniani. Lakini Mwenyezi Mungu yeye hana majuto, anajua kakiweka kila kiumbe kwa faida ipi. Anasema zaeni mkaongezeke. Unaongezeka nini wewe? Maisha yanakwenda, nini unaongezeka? Una hata ardhi ya hatua 5 unaongezeka nini? Ardhi hakuna, zipo. Baba wanasema milioni 100. Nenda Tegeta kule mbele, nenda Bunjubi, ingia ndani kule. Unataka kiwanja Sinza cha nini? Wewe dalali? Si uende. Sema amina.
Amina.
Yaani leo sihubiri, leo nakufokea leo.
Oh yes.
Yaani leo sihubiri, leo nakufokea. Baba unajua baba kule bado sana. Sinza ilikuwa pori. Nakusaidia tu, hata Salasala hii ilikuwa pori. Haya ilikuwa ni mashamba ya jeshi, wanajeshi. Ndio maana hapo inaitwa kona ya kwa Mbowe. Yule Mbowe ni kanali wa jeshi. Ukienda pale unakuta tena kuna mwanajeshi nani pale? Waitara. Ukienda mwisho kule unamkuta mkuu wa magereza. Ukija hapa mtoto wa Nyerere yuko hapo. Haya yote alikuwa ni maeneo ya wanajeshi wastaafu. Wakapewa, wakawa wanatengeneza, wanaishi. Baadaye walipoona maisha yao mengine wakaamua sasa kuanza kuuza maeneo yao. Yalikuwa ni mashamba makubwa, lakini ilikuwa ni pori. Leo nikikushauri nenda Bagamoyo katafute pori, unasema mbali. Hakuna mbali kwako, kwako ni kwako.
Oh yes.
Pokea maarifa vizuri mbele ya Jesus.
I receive, I receive.
Haya, endelea kutukana na huyo mama mpangaji, endelea kutukana. Wanachamba. Unajua nimejengaje hii nyumba? Anakuchamba mbele ya mtoto wako. Nisaidie tu mwezi mmoja mbele. Mimi sikusaidiwa hivyo. Usiniletee mazoea na nyumba yangu. Zaeni. Nenda mwanangu huko, nenda Kongowe huko mbele, tafuta yako mapori.
Yako mapori mpaka 500,000 yapo. Nunua, weka hivi, unatengeneza pale, unaweka pale kuku, unaweka bata, unaweka wanyama wote pale pale pale. Unaanza kutengeneza project yako. Mungu alimwambia Ibrahimu toka. Wakati mwingine unapoona dili hazieleweki mjini, sogea pembeni ya mji, jifiche, fanya vitu vipya katika dunia.
Mm. Oh yes. Oh. Yes.
Hakuna kukuamsha. Wanafurahia unavyolala, wanafurahia unavyoferi, wanafurahia ambavyo hauna, wanafurahia unavyolia, ili na wao wajifariji kama wao wanavyolia.
Mm.
Ndio maana hakuna aliyefanikiwa akawa na rafiki wa kweli kutoka chini, hayupo. Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Unaongeza nini wewe? Kila mwaka kwa mwanaume timamu lazima ajue nimeongeza nini na nimepunguza nini. Wewe hauna unapokwenda, uko pale pale. Uchumi wako ni ule ule, mshahara wako ni ule ule, maisha yako ni yale yale, hata nguo zako ni zile zile. Hakuna kinachobadilika hata kimoja. Una change gear za watoto tu. Naona una wanne bwana, sijajua tena. Unawaza ngono tu. Wife akikwambia leo sijisikii vizuri, yani wewe unaona faraja yako ya maisha kujifichia ni kwenye ngono peke yake. Watu wa Mungu, kwani una uchungu? Hakuna kuyaonea uchungu maisha yako, ni wewe tu. Ongea maneno, sema hakuna wa kuyaonea uchungu maisha yangu, ni mimi tu.
Hakuna wa kuionea uchungu maisha yangu, ni mimi tu.
Kama ninayoongea si ya kweli, nani anakuwa mfariji wako unapopata changamoto za maisha? Wewe upitiage magumu? Nani anakujaga? Nani anakujaga? Wanacheka hapa, sio rohoni. Wanakusapoti hapa, sio rohoni. Hata zile kopa za WhatsApp hawachekagi. Anakutumia vimidoli sema kwa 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 kwamba eti anacheka na yeye kule, kumbe kakasirika hivi. Yaani umemtumia hoya, nashukuru Mungu bwana, kampuni inaanza kupanda. Kwa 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 kwa, siamini, kwa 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 vimidoli vile vya kucheka. Humuoni, ungemwona ndo ungejua. Sema amina.
Amen.
Unaweka status tu. Unaweka status tu nyumba yako. Ah, Mungu asante kwa hii hatua. Anakuja pale kwa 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 vimidoli. Unajua da ananisupport kweli. Kumbe tapeli hili. Ukifanikiwa unaitwa tapeli. Ukifanikiwa unaitwa mchawi. Ukifanikiwa unaitwa unajisikia. Ukifanikiwa unaitwa unajitenga. Ukifanikiwa unaambiwa unatoa watu. Ukifanikiwa lazima yaibuke mambo, kwa sababu Afrika hakuna, Afrika hawasapotiani, Afrika wanauana. Ndio maana watu wanaishi na mali zao kama watumwa. Watu wanaficha. Mimi nina kijana mmoja ni Muislamu, lakini ananiamini na namhudumia. Alikuja hapa, tukapiga kazi, tukafanya issue ya kuchinja ile miezi 12 iliyopita. Akapanda akapanda, sasa hivi ana bilioni 2. Sasa na kaja Jumamosi, kaja na gari hapa. Siwezi kuitaja jina kwa sababu inawezekana wewe unayo. Naambia sasa mwanangu, hii gari mbona matairi yameisha hivi? Yani ana zile bado tamaduni zile za kujificha. Anaambia baba bwana, anaambia kwa Kiarabu husuda, naogopa husuda bwana. Mali zako unashindwa kutoka outing, hata ujipige ka selfie, si ndo selfie ile, si ndo salfa, unashindwa ujipige kwamba namshukuru Mungu nimemaliza ibada leo. Yani nilikuwa kwa Dadi bichwa kubwa IP, mzee wa madini, na tumetoka tu. Unaogopa. Kuna watu watasema, tunakuona, tumia tu hizo hela, kuna kesho utakufa. Ndio maneno ya Afrika hayo. Usijisahau hii dunia. Unamsahau mama mdogo yaliyomkuta, wanakutishia watu waliotangulia mbele zake. Wewe ukibarikiwa ishi kwa uhuru wako.
Amen.
Ndio maana Waarabu nyinyi hamtoweza kuwaangusha Waarabu. Waarabu wana ushirikiano. Nilikuwa huko nimewaona na nimeishi nao. Kwa siongei kitu kwamba nimewaona kwa mbali. Tumekula msikitini, tumekula nje ya msikiti, tumekula nyumbani kwao, tumekula, yani naelewa nachokiongea. Wale watu kaka wana ushirikiano uliopitiliza.
Na wanafundishana kazi. Na wakiona mwenzao ana changamoto, wako tayari kufanya lolote asimame upya. Sisi watu weusi kaka hatutaki. Ndio maana mtu ndani ya familia anaogopa kusema akafanikiwa. Ndugu zake wakijua tu itakuwa ni kesi. Ndugu zetu ndio wanaokwenda kwenye viringe vya waganga. Sitaki kaka yangu afanikiwe.
Yes.
Anajifanya yeye ndo yeye.
Yeah.
Ndugu zetu, nakwambia ukweli, ni ndugu wanaotumaliza ni ndugu zetu.
Kweli, kweli, kweli. Amen.
Hawa hawa tunaowashika, hawa hawa tuliowasomesha, hawa hawa ambao tumewaleta mjini hata hawajui. Unamwambia sala sala, sema dada dada, ambia a sala sala. Da da da, ambia so dada, sala sala. Aya aya twende. Aya hapa panaitwa boko. Bobobo, ambia wewe utatukana. Boko, sema boko. Boko. Unampeleka hapa panaitwa Kariakoo. Kokoko, ambia hiyo hiyo. Atwende huku. Hapa ni Ilala. Palala, ambia Ilala. Tumewaleta mjini, tumewashika hawa hawa ndugu zetu. Wanarudi kijijini, wanatusemea mabaya kwamba tunawatesa, kwamba tunawanyanyasa.
Aha. Aha.
Hawa hawa ndugu zetu ndio wanakwenda kwenye vinne vya waganga wa kienyeji, wanataja majina yetu.
Aha.
Lakini ashukuriwe Mungu katika ibada ya leo, uzao mpya unazaliwa.
Eh.
Nilikuwa nasoma mimi shule pale, shule ya Kiislamu kipindi hicho. Dogo tunasoma naye tayari ana duka. Rafiki yangu mmoja kwa Mwarabu. Tunasoma naye tayari ana duka. Baba yake kafa, mama yake kafa, mjomba wake kafa, wadogo zake wote wamekufa, kabaki yeye peke yake. Lakini tunasoma naye pale Al-Islamia, ana duka tayari. Huku unakufa, mama anakufa, baba anakufa, na anaacha nyumba na anaacha duka. Anaambia mdogo wangu, mdogo wangu naumwa, niko kitandani. Mwangalie huyu IPM bado mdogo. Ile nyumba moja ichukue mdogo wangu, ila hii pambana udogo asome. Kaka usiongee hivyo. Iya. Akitoka nje, dalali. Bado ndo anakaribia karibia kukata roho, subiri. Ndugu zetu, kijana anakuwa chokoraa na baba yake aliacha mali. Hamuoni? Hamjaona? Baba yake alikuwa na kila kitu, kafa. Kijana hana chochote, anaangukia kwenye madawa. Lakini Waarabu hawakubali hicho, watamshika, wanashikamana. Hata matajiri wa Ulaya ni tofauti na wa huku. Matajiri wa Ulaya hawadharau kipawa. Wakikiona kipawa wanakichukua, wanakiweka ndani ya utajiri wao ili kikue, ili apate sifa. Afrika akithaminiwi kipawa, wanaua vipawa. Ndio maana madaktari wengi wanakimbia waenda Ulaya. Wasomi wetu wanatukimbia. Kwa nini? Kwa sababu Afrika hawatunzi kipawa. Haya, mwingine Mbeya kule, Mbeya, sema Mbeya.
Be.
Kijana katengeneza gorofa. Na huku Mbeya sijui kuna kitu gani kiliangukaga huku. Hey. Kuna mdudu alianguka Mbeya, sio kawaida. Tunakwambia ukweli. Usiwe na wivu. Wana vitu vingi wanaelewa. Yaani Mungu ana neema fulani hivi katika ule mkoa wa Mbeya. Dogo katengeneza gorofa mdogo hivi. Katengeneza gorofa, apartment, parking, swimming pool, kila kitu. Sijui kafia wapi, sijui. Niliona tu kasimama na kiongozi akapongezwa, kijana sasa inabidi uende shule. Aende shule kufanya nini? Yaani hapo ndo mimi sielewi, ndo tunarudi pale pale. Haya masomo, dunia inataka kutawala watu. Mtu mwenye kipawa hamtakiwi nyinyi kumcontrol. Mtu mwenye kipawa inabidi nyinyi sasa watu wazima mkakae kwake ili
Oh yes.
labda nitolee mfano. Mmesoma mpaka chuo kikuu. Alafu mnasomea kutengeneza gari. Mkiwa chuo kikuu anazaliwa mtoto anayeweza kutengeneza gari bila kufika chuo kikuu. Mnatakiwa kumchukua huyu mtoto aliyetengeneza gari kabla ya kufika chuo kikuu kumpeleka chuo kikuu, au mnatakiwa kuwatafuta watu wanaotakiwa kufika chuo kikuu waende kwa yule?
Waende kwa yule.
Kwa hiyo anachukuliwa genius, anakwenda kufundishwa na njuka. Sio kweli kwamba biology is the branch of science. Sio kweli. Lakini dunia ina komandi mambo yasiharibike, watu waingizwe kwenye boksi moja wote, aliyeko Marekani, aliyeko Asia, aliyeko Afrika, aliyeko popote, kila mtu aseme biology is the branch of science. Lakini sio kweli kwamba wako watu wenye uwezo wa kuipata definition ya biology bila kuwa branch of science, lakini wametengeneza mfumo kwamba wote mtakaa ndani ya boksi moja, mtapata definition moja na mtatoa jibu moja. Ndio maana mtu akipatikana na dawa ya kisukari wanamuuliza, aha, tupe vyeti. Sina cheti, ila kapimeni wagonjwa watano wanapona waponi? Ah, wamepona. Wamepona, ila tupe cheti. Tupe cheti. Kwa sababu unapokuja na ideas ya kuleta maji mapya katika society, lazima uwe tayari kupambana na majambazi wanaotumwa na wauzaji maji katika hiyo society. Ndio maana watu wengi wanakufa katika biashara kwa sababu hawajui vita ya biashara ya mwili. Wao wanahisi ni kila vita ya biashara ni ya roho. Sio kila tajiri anayekufa katoa kafara wakati wake umefika. Wako wengine wanauawa kwa sababu wanakwenda kuua kiwanda cha mwenzie, au watu wako saba wote wanauza kinywaji fulani, alafu unaibuka na kinywaji kipya, alafu kinakuja kwa jamii kinaeleweka. Kiti chako kila mtu anakitaka.
Yes.
Mwambie mwenzio uzao mpya.
Uzao mpya.
Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Haya, muulize mwenzio umejaza nini wewe? Mwangalie usoni, usimwogope, nimekutuma mimi. Wewe usiogope nguo yake nyeusi, hata kama ni mlango wa pili, wewe muulize. Mwambie umejaza nini duniani? Ah, kutotoa huko vizuri. Wengine kila mmoja na mama yake, huko sawa. Nazungumzia kujaza mengine. Kaka, watu wanatukana. Sisi wanaume ili tu relax, lazima tuwe na apartment. Na kushauri kama mwanaume mwenzangu, jitahidi katika haya maisha, fanya chochote unachokifanya, lakini lazima mzee uwe na apartment. Hiyo inaitwa hela isiyokuwa na usumbufu. Nyumba zako 10 ta, lakini utu uzima unataka kuwa na genge, ukimbie mabibo, ukachukua maparachichi urudi na utu uzima huu. Sasa yuko anacheka nini? Ame mwenzio, katika maisha kuna hela ya dawa. Mwambie tena, mwambie katika maisha kuna hela ya dawa.
Katika maisha kuna hela ya dawa.
Mwambie usisahau hiyo.
Usisahau.
Na hela ya dawa haupewi na watoto. Ukipewa hela ya dawa na watoto unakufa. Kwa sababu mtoto wako naye ni baba, na mtoto wako wa kike ni mama kwa mume wake. Mtoto wako naye pia anaitwa mama na watoto wake, na mtoto wako wa kiume anaitwa baba kwa watoto wake. Kwa majukumu ya uzito wa maisha ulionayo wewe, na yeye atafanyaje? Atafika wakati atayapata. Kwa atakuwa anapambana na familia yake, utasema huyu mtoto hanitunzi, kumbe naye ana mzigo wa familia yake. Kwa ili uwe huru, jitafutie hela yako ya dawa. Hela ya dawa hiyo baba, miaka 60 70 inaitwa hiyo. Hiyo ukiinama, ukiinuka. Hela ya dawa hiyo. Wewe kwa unafikiri tunadanganyana, sisi tunaishi, utafika tu. Hela ya dawa hiyo. Mara mguu uliumiaga zamani unaanza. Yaani sasa hivi ukiwa kijana matatizo yako yote haya manifest. Yanakuja kumanifest miaka 60 kwenda juu. Ndio matatizo yote, kama uliumia kwenye mpira, kama uliumia kwenye mechi, kama ulifanya hivi, yani yote nakukumbusha baba. Yani ni vile tu ukumbuki. Na ingekuwa anaongea kwambia mpirani, mpirani. Haya baya nimeelewa haya. Kumbe ilikuwa wapi mechi? Pale Ruvu JKT, wewe kijana ndo unaingia jeshini. Ah, ndo hiyo ambia. Nyingine una ambia tulia tulia tulia, ni pale Zanzibar walivyokuwa wanaruka pale. Wale vijana wenzangu wanaendelea hadi leo, ambia hapo hapo walikuwa wanaruka pale. Wanaruka. Kwa hiyo walivyokuwa wanatikisa kile kichwa ndo hapo. Kwa hiyo madhara yote ya ujana yanakuja kumanifesti kuanzia miaka 60 kwenda juu. Huo ndo unaitwa umri wa nini? Wa dawa. Kwa lazima kuwe na hela sehemu. Likitokea daktari akisema hii ni kuchukua hela, unajitibia.
Daktari akisema hii ni hela na ujitibia. Sasa muda huo eti unawapigia watoto. Katafute kiwanja mbali. Sawa? Katafute kiwanja mbali. Alafu mwambie Mungu, IPM ameniambia mimi lazima niwe na apartment. Sawa mwanamke? Pokea hilo wazo na ulitunze katika jina la Yesu. Pokea hilo wazo na ulitunze. Hiyo ni kwanza inaitwaga hela isiyokuwa na usumbufu. Miezi 6 hadi miezi 6. Mwaka hadi mwaka. Lakini kila siku kiberiti, kitunguu. Hii unaweza ukafanya ukiwa bado una nguvu, lakini ukishafika umri fulani, huwezi kukimbizana. Ndio unashangaa wamejaa wateja, kumbe wanajua unasahau. Sio ushakuwa mtu mzima. Anakuja 10,000 naomba unga robo na kiberiti kimoja, maji ya chana, chungwa, CCM, Chadema na ponya, anakuchanganyia vitu mle. Tayari unatoa vitu, unampa unga, unampa kila kitu, unamrudishia na change 12,000. Sisi zinaruka. Muda wa dawa huo wa kutuliza kichwa, unahangaika na biashara. Listen to me. Hakuna mnara unaoanza mwembamba chini kwenda mnene juu. Kila mnara duniani unaanza mnene chini, unakuja mwembamba juu. Jitengeneze mapema. Majukumu mengi uwe nayo ukiwa bado kijana. Majukumu mengi ya mapambano ya maisha yafanye bado ukiwa bado kijana. So unavyozidi kuishi, unavyozidi kuwa mwembamba kwenda juu, punguza nini? Majukumu. Sasa mtu ana miaka 50, 60 ndo anataka aanze kujenga nyumba. Ndo amefia site. Marehemu alifia site, alikuwa amekalia tofali akafa. Sababu huo sio jamani, Rambo na nguvu zake zote hawezi kurudi ulingoni sasa hivi. Unaelewa vizuri? Anodi na misuli yake yote hawezi kurudi kutunisha, hawezi. Juzi alikuwa anafanya mazoezi, anashindwa dumbbell ya 15 huku na 15 huku. Anahangaika. Huwezi. Mimi unavyoniona hapa ni mwalimu wa michezo fulani, unaelewa vizuri? Lakini kuna vitu vinaanza kunishinda sasa hivi. Siwezi kuruka ninja, siwezi sasa hivi. Labda ni force na naweza nikafikia kiuno huko nikateguka, naogopa ndoa ikaharibika. Yaani kuna vitu si unaelewa vizuri eh?
Yeah.
Usijifanye mwamba eh? Kubali umri. Sema amina.
Amina.
Mimi nilikuwa naruka ninja ya 9. Sasa hivi sisubutu na ilinda ndoa. Umri umeenda, jifanye bingwa. Ndo aje hapa kuimbia nashangazwa. Watu wanapita na kuaga baba. Yaani ilikuwaje baba? Kwa nini ukuhubiri tu injili baba? Sura protocol. Kilikufanya nini uruke juu ya ukuta? Ulikuwa na... Sitaki. Kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale. Ukishakuwa tu umezaa, kinachofuatia ni nini? Ni kutawala. Utatawala kitu sio chako. Ukishakuwa na basi lako, mimi natamani sana niwe na washirika wenye mabasi. Hii inaniuma sana. Kwa nini hatuna shirika na mabasi linapita hapo? Mzee unaitwa nani? Jina Matayo, sijui Matayo hilo. Mkoa gani umezaliwa? Hilo linaenda Mara huko. Hatuna mabasi. Tuna virikuu tu kimekaa Makonde pale, hakina wateja. Nakataa hiyo roho leo bana.
Amen.
Tuwe na vitu vikubwa na sisi. Enendeni ulimwenguni mkazaane. Mungu huyo. Alafu mkishazaana mkafanyaje? Mungu akawabarikia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitishe, mkatawale. Number 1, samaki wa baharini. Number 2, ndege wa angani. Number 3, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Una viumbe vingapi unatawala wewe? Una watoto, watoto ni viumbe. Lakini vingine mnalalamika kila siku, masumu, makansa, manini. Hamna vitu. Mboga hamna. Hadi mboga mnanunua supermarket, mmekuwa wazungu. Tulieni.
Na wengine sasa mnaanza kwenda kufanyia operation ya kutengenezwa shape, mnafanya surgery. Dada yangu, una hela ya surgery, unamuiga Kimu, yule ni bilionea wale. Kila anayefanya surgery lazima afe na kansa baadaye. Wewe kwenda kuweka liputo kwenye mwili, Mwenyezi Mungu anakuangalia unamkufuru. Rizika na kikalio chako iko kama godoro, kirizika nacho. Sema amina.
Amina.
Ah, baba wanaongea tu. Yaani mimi baba, yani at least kingebinuka. Unabinuka uende wapi? Rizika na ulivyo. Mungu anasema kila nilichokiumba ni chema sana. Ni vile tu hamjawajua wanaume. Mngewajua wanaume mngeridhika na mlivyo. Angetaka kufanywa surgery eti aongeze mguu. Mimi nakueleza kweli, wakati namuoa mama yenu sikuwahi kukagua mguu wake. Nimekuja kuujua juzi juzi tu hapa. Sema amina.
Amina.
Juzi juzi tu hapa unaangalia angalia, okay, kumbe mguu wa wife, mguu wa wife kumbe. Juzi juzi tu hapa. Na hili limekuwa limeharibu wanawake wengi sana. Aliniuliza siku moja wife, kabla sijamuoa, aliniuliza hilo swali. Alright, now tuna miaka 10. Makofi kwa ajili ya miaka 10. Sio midogo. Vipi? Wao ni wachungaji wanaachana huko. Sasa sisi tumefikisha miaka 10, sio tupongeze. Alafu ukituangalia kama vile bado kama miaka miwili hivi 10 years. 10 years ya mapenzi. Sema amina.
Amina.
Wewe si unagombana huko, mimi mapenzi. Unajua aliniulizaje mke wangu? Ananiambia Isaac, aita jina langu. Mimi sina kalio. Na sasa hivi kanenepa kipindi hicho. Muhindi hapa. Sasa hivi kanenepa kabisa. Alikuwa anaangalia watu wanapokuja church. Unaelewa vizuri? Watu wenye neema zao, neema tulmasiru. Mashaallah. Watu wamebarikiwa. Mtu anakuja kutoa sadaka, yani hajafika kule lakini ngoma iko kule. Namtolea bwana. Anaangalia hivi kweli huyu kijana kweli ataweza kumudu hizi heka heka? Kwa nini? Afrika tumewaaminisha wanaume vibaya kwamba mwanamke mzuri ni mwenye makalio. Sio kweli. Si kila mwanaume anataka mwanamke mwenye makalio. Wako wenye mambo hayo akina Sheikh Pozeo, lakini sio kila mtu. Sema amina.
Amina.
Wengine wanataka flat tu kama mimi. Nitaka nikamwambia hivi, kwani mimi nimetoka kwenye Uislamu huko. Kuna mizigo yote ya aina zote, ya Kisomali, ya Kiarabu, yote ipo huko. Mungu ameniokoa, nimekuja huku, nimekutana na wanawake wa aina ngapi mpaka nimekuona wewe jinsi ulivyo hivi. Alafu ili nimweke sawa rohoni, nikaambia mimi nakupenda kama ulivyo, na siku kalio litaanza kuibuka nitaanza kuumia. Yaani namtengeneza kwa sababu ni kirusi kwenye akili za wanawake wengi leo Afrika. Kila mtu anakuambia nyashi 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 nyashi. Kila mtu. Wanaume kaka wa siku hizi wanatafuta mwanamke mwenye akili hapa, anaweza kutunza watoto na familia.
Yes.
Haya mambo yalikuwa zamani. Kama nyashi ingekuwa ndo product ya mwanaume kuoa, wangeshaolewa basi wakaisha. Wanatusumbua TikTok huko. Sema amina.
Amina.
Mwambie mwenzio rizika na mwambie usiweke kigodoro. Ni mpaka wengine wanaamua wanachonga vigodoro na kiweka. Siku ya harusi unamwangalia, bro, hongera bwana. Hai chombo mwanangu. Yaani wanachonga vigodoro, yani kinachongwa kushoto, kinakandamizwa kulia, kinaletwa hivi, afu kinabinywa kwa nyuma hivi. Kwa ngoma namba 8. Sema namba 8.
Namba 8.
Sasa unakwenda kuwasalimia, honeymoon imeisha. Unamuona yuko hivi. Hii jamani. Unamuona yuko hivi. Haya, labda dada wa kazi, habari yako? Yuko wapi bibi harusi? Ah, mchungaji. Twende ukaichukue album ndani.
Mwaminishe mwanamke wako kwamba unampenda jinsi alivyo. Hata mkiwa kwenye gari, anavuka mdada mbele, wife anakuangalia, utamwangalia umwangalie? Nakwambia, oh, sasa wanaweza kuelewa. Hata mimi mwanzoni mwaka wa kwanza ule napita mashine hapo, unaiona sasa hii mashine lazima uiangalie kibinadamu. Sisizungumzii kiroho,
Eh, eh.
kibinadamu.
Nadamu.
Anasema, mume wangu unaona nini mbele? Anambia namuona afande. Sasa mimi niko barabarani nione nini? Tuseme amina watu wa Mungu.
Amina.
Mwanangu, rizika na jinsi ulivyo.
Amen.
Mungu atakuletea mtu atakayekupenda kama ulivyo.
Yeah.
Narudia tena, Mungu atakuletea mtu atakayekupenda kama ulivyo.
Amen.
Narudia tena, Mungu atakuletea mtu atakayekupenda kama ulivyo.
Amina.
Receive in the name of Jesus. Na mapenzi ya kweli huwezi kuangalia viungo, sababu mwanamke anabadilika. Anaweza kawa mwembamba leo, kesho akawa mnene. Wengine wakizaa wanafutuka, si ndio? Mwingine akizaa anakonda. Sasa ukianza kuangalia viungo na ni mama watoto wako, akikuuliza mwanamke mimi unapenda kitu gani, kuambia kila kitu. Kila kitu. Nimeruka hiyo mitego kwa mama yenu. Anaweza akaja ta ta, niambie unanionaje? Ambia malaika. Sema amina.
Amina.
Anakitafuta kitu, kashaambiwa huko. Amina.
Amina.
Usilione dhaifu kwa mwanamke hata moja. Wewe ona iko sawa tu. Siku moja nilikuwa natoa semina kule Tanga kule. Nikamwambia dada zangu, amuolewe nyinyi kwa sababu ya kujifanya watundu sana. Punguzeni utundu. Punguzeni utundu. Mtu kakaa kwenye kochi ushamkalia kwenye shingo. Sawa, sisi Wakuria hatuwezi hayo. Tunataka utaratibu na kanuni na protocol. Sema amina.
Amina.
Mafanikio yangekuwa viuno ingeshuka hiyo. Iko hapo hapo. Sema amina.
Amina.
Kuwa mtulivu, acha kujifanya unajua sana. Jifanye vitu vingine mshamba. Jifanye mshamba, fanya kama anakufundisha yeye. Katika maisha pia, ili uweze kumeasure, lazima ujifunze ujinga. Jifanye mjinga. Sasa baby no, mguu hauwekwi hivi. Urudishe hivi. Afu kandamia. Sasa kaka, umeoa mwalimu sasa kungwi. Wanaume hataki kungwi. Sema amina. Haya, sirudii tena kuongea haya. Tuende kwenye maandiko.
Amen.
Akusaidia. Akwambii baba yako haya mambo, akwambii mama yako. Ni mimi ndio nakusaidia haya mambo.
Eh.
Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu na nasikiliza mahitaji ya watu. Watu wanakuja hapo wananiambia, baba naomba uongee na mke wangu, sijui nipe hekima niongee naye vipi. Naambia kwani nani baba, yani ni mjuaji mpaka basi yani. Yaani baba nikifika tu kitandani kanipandia mgongoni, mara ananikanyaga, sijui ameambiwa na kungwi anikanyege kwenye uti. Hawa makungwi hawa mnaowafuata watu wa Mungu hawa, kwanza hawana ndoa hawa. Sawa eh? Alafu ndoa hazifanani eh? Na kila ndoa ina system zake, ina kanuni zake. Mimi siwezi kufundisha mahusiano yangu mimi na yule. Hutoweza. Nikikufundisha kanuni zangu, utundu wangu nao mpa yule binti, hutoweza. Sema amina.
Amina.
Unaweza kumbeba mkono mmoja wewe. Sasa labda mtu wako ana neema yuko hapa, utaweza kakatike mkono huo. Sasa tafuta namna sasa wewe ya kumuendo mtu wako. Mimi nikifika nyumbani sikagi sebleni, naenda chumbani direct. Naanza kuvuliwa kiatu, soksi, shati, koti, suruali, ananivua nguo zote. Akimaliza hapa ananiambia pole mme wangu, ananibeba. Jamani nisameheni. Ndio maana nikakwambia kanuni hazifanyeje? Hazifanani. Si ubabisha. So unaona unabisha. Wewe hizi kilo za kubebwa na yule mtoto. So uuaji huu.
Wakwe wanione kweli watakubali, wanasema mchungaji unaua mtoto huyu. Haya. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Tuendelee. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi, na pia kila mti ambao matunda yake yana mbegu yatakuwa ndiyo chakula chenu. Endelea. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege na angani na cha kila kitambaacho juu ya nchi na chenye uhai na majani yote na miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Ikawa ikawa Kwa nini wewe utawali?
Hivyo. Hivyo.
Leo tunataka kwenda kudili na hii mwanangu, naomba asikuzuie mtu, asikubane mtu katika jina la Yesu.
Yes.
Tunakwenda kufanya maombi ya kitu kinaitwa roho ya tasa. Tunakwenda kufanya maombi ya kitu kinaitwa roho ya nini? Ya tasa. Hii roho ya tasa wanachokifanya, mtu anapozaliwa anazaliwa full package. Wewe uhitaji baraka kutoka kwa mchungaji aiongeze, ila mchungaji anahitaji kufungua baraka iliyo ndani yako ionekane.
Oh yes.
Nimeeleweka hapo?
Mm-hmm.
Nimeeleweka hapo?
Oh yes.
Yaani wewe hauhitaji kuombewa uwe Mtanzania. Ila kuna mtu inabidi kule immigration na kutengenezea passport, si ndio?
Uh-huh.
Kule NIDA akutengenezea kitambulisho. Atambulishe tu wewe ni Mtanzania, hata akikuta mkimbizi ni yeye, lakini yeye ni wajibu wake kukutengenezea. Tayari wewe ulishazaliwa Mtanzania, baba na mama ni Watanzania, babu ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania.
Yes.
Baraka mnazo, ziko ndani yenu, lakini mbona hazionekani? Kumbe kuna watu wanafanya kitu kinaitwa roho ya nini? Roho ya tasa. Mtu anafanya biashara, mambo yaendi. Roho ya utasa inatesa watu. Wanachukua majina yako. Leo tutaombea pia majina yako. Wanachukua majina yako, halafu wanakwenda kwenye kaburi la mwanamke ambaye alikufa bila kuzaa, kama ni mwanamke. Wanakwenda kwenye kaburi la mwanaume aliyekufa bila kuzaa, kama ni mwanaume. Kuzalisha. Mwanaume ambaye amekufa bila kuzalisha, manake hajawa na mtoto yeyote duniani. Na mwanamke aliyekufa bila kuzaa, manake mwanamke yeyote ambaye hajawahi kubeba mimba wala kuzaa duniani afu akafa. Kwa wanakwenda kwenye hilo kaburi wakichukua jina lako, then wanafukia. Alafu wanasema kama fulani bini fulani bini fulani, huyu aliyelala hapa alizaa, biashara yake itazaa,
Yes. Yes.
kampuni yake itazaa, hiyo ndoa itazaa, hiyo biashara au duka au vyovyo itazaa.
Yes. Uh-huh. Yes.
Kama aliyelala hapa hakuzaa, basi na yeye asizae.
Yes.
Ndio madeni yamekuandama, ndio furaha ya maisha huna.
Mm.
Kila unachokifanya uweni uko pale pale. Nisikilize, watu wabaya wanao muda wa kutufanyia ubaya, ila sisi watu wema hatuna muda wa kutafuta mambo yetu mazuri. Na nisikilize nikwambie, usichekee ujinga. Unapomwona mtu anataka kuyaharibu maisha yako, usimchekee.
Yes.
Usiwe na nidhamu ya uoga.
Mm.
Imba wewe uliye tasa wa gari, tasa wa biashara, tasa wa mafanikio, tasa wa kampuni.
Yeah. Yes. Eh.
Na tabiri kama nabii wa Bwana, maisha yako yafunguliwe leo in the name of Jesus.
I receive.
Maisha yako yafunguliwe leo in the name of Jesus.
I receive.
Imba uliye tasa. Bwana majeshi anasema imba wewe uliye tasa.
Uh-huh. Ndio.
Nasema imba wewe uliye tasa.
Yes.
Hawanielewi, nasema imba uliye tasa.
Yes.
Kila kitu kilichokuwa tasa kinafunguliwa Jumapili.
Ndio. Yes.
Kinafunguliwa ibada ya leo.
Oh yes.
Kinafunguliwa ibada ya leo.
Yes. I receive, I receive, I receive.
Funguliwa! Utafunguliwa mchana, utafunguliwa jioni.
Yes. Amen.
Kuna mtu yuko hapa anataka kupokea hii baraka.
Oh yes.
Nasema utafunguliwa mchana, utafunguliwa jioni.
Yes. Ndio.
Naiona neema juu yako.
Aha.
Neema ya kufunguliwa, neema ya kuendelea, neema ya mapinduzi.
Yes. Yes. Ndio.
Whatever you are, receive.
I receive, I receive, I receive.
Keti. Linachukuliwa jina lako, wanafukia kwenye kaburi la bubu. Tunazungumzia tasa. Bubu anaongea. Yaani kwenye issue ya kufungwa wanatumiaga viumbe visivyoongea, visivyotembea, wanatumia mtu mwingine aliyekufa akiwa kilema. Tumfunge huyu asitoke popote. Ndio mtu anakuambia baba, mimi niko hapa hapa, sijawahi kwenda popote. Passport, where is your passport? Ah, mimi niende wapi baba? Ni kufungwa. Lazima uwe na passport, cheti cha kuzaliwa, leseni ya biashara, TIN number. Kuwa tayari kwa lolote. Mungu haangalii hisia zako. Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza.
Oh yes.
Mungu haangalii hisia zako. Rudi kwenye kanuni ili kanuni ifanye kazi. Kanuni haikufuati, wewe unaifuata. Sawa? Sawa? Hapa ni hospitali, upigi honi. Hapa ni mahakamani, upigi honi. Hapa ni jeshini, upigi honi. Ni kanuni. Usipoifuata kanuni itakutafuna. Unafuata kanuni. Dunia inaongozwa kwa sheria na nini? Na kanuni. Hivi viwili. Ni huku ni huku. Kanuni ya Mungu inamwambia Musa tunapita hapa. Ila kanuni ya Musa kichwani inasema, geography inasema ili upite katika mto au bahari ya Sham ni lazima uzunguke. Ila kanuni ya isemi ya Mungu kuzunguka. Kanuni ya Mungu inasema tunapita. Wewe Juma hawaelewi bwana.
Yes.
Imba wewe uliyetasa. Wewe usiyezaa, paza sauti yako.
Yes.
Kwa kuimba piga kelele. Wewe uliyekuwa na utungu. Mungu anajua kuna utasa. Kwa hiyo wanachokichukua, wanachukua nyayo zako. Wanakwenda kwa mtu aliyekufa kilema, wanafukia pale. Fulani fulani kilema. Kama hawataki uone fursa. Unajua wanakuja watu wanaambia, baba, sioni cha kufanya. Hakuna mwanadamu ana kitu cha kufanya. Kwa nini usione cha kufanya? Anatafutwa kipofu alipokufa. Wana uwezo hao, wanajua. Then jina lako linafukiwa na kipofu. Kama huyu kipofu ambavyo alikufa bila kuona, ndivyo fulani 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 afe bila kuona. Hizi ni series. Hizi ni siri na wapa. Na leo lazima ufunguliwe.
Amen.
Kwa hiyo unashangaa kile unachokifanya huoni. Wenzio wanatoboa kimaisha. Unashangaa mimi nakosea wapi? Mbona mimi najituma lakini huoni? Alafu kingine wanachokifanya kwenye utasa, wanakwenda kwenye kaburi lililojitenga na makaburi mengine. Kwa hiyo anatafutwa makaburi yaliyojitenga. Unachukuliwa mama, unachukuliwa binti na uzuri wako hivyo, wanaweka pale jina lako, wanafukia. Wanasema kama kaburi lilivyotengwa ndivyo atengwe, asipate mume, atengwe ofisini. Unashangaa ofisi nzima inakutenga tenga tu, hawakuelewi. Kila unapokwenda wanakutenga. Wenyewe mnaita roho ya nini? Ya kukataliwa. Lakini hiyo ndio hiyo wanafanyaga hiyo. Sasa baada ya ibada ya leo utakimbiliwa.
I receive.
Haunielewi bwana, haunielewi bwana. Nasema utakimbiliwa.
Amen.
Narudia tena, utakimbiliwa mwanangu.
Amen.
Ubarikiwe mwanangu. Mungu akubariki sana. Utakimbiliwa.
Amen.
Kaburi lililotengwa, kaburi lililojitenga lenyewe, inawekwa kampuni yako pale. Katika ishu ya utasa ndivyo wanavyofanya, wanatumia kaburi. Njia nyingine na ya mwisho wanayotumia, wanapanda mti juu ya kaburi. Wakishapanda mti juu ya kaburi, wanachokisema, chochote atakachozaa kife. Yako makaburi ambayo pembeni kuna mti mkubwa, lakini wanachokifanya kama ndio umeanza mambo, wanapanda mti mdogo. Ndio maana Yesu akasema, kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda lazima ling'olewe. Kwa hiyo kumbe kuna nini? Kuna mapando. Kwa hiyo kumbe kuna nini? Wanapanda. Haina shida, hutajuta kufika ibada ya leo.
Utajuta kufika ibada ya leo.
Amen.
Ndio maana Bwana anasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana majeshi.
Yeah. Ndio. Yes. Yes. Yeah.
Nami kama nabii wa Bwana ninatabiri katika ibada ya leo, chochote kilichokuwa kiwezekani kikawezekane sasa, kikawezekane sasa, kikawezekane sasa, kikawezekane sasa.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Aya. Aya.
Mtu aseme amen.
Amen.
Barikiwe. Imagine una mwaka wangapi sasa dada? Muulize mwenzio, una mwaka wangapi? Muulize. Mwambie umemkosea nini Mungu wewe? Kama kweli mimi ni mtumishi wa Mungu, kama kweli. Najua ananiamini. Ila kama kweli mimi ni mtumishi wa Mungu, najua umepoteza vitu vingi, umetawanya vitu vingi, lakini Mungu ninayemtumikia ataanza kukirudisha kimoja baada ya kingine. Nasema na maisha yako wewe pia.
Yes.
Nasema na maisha yako nawe pia. Dada, nasema na maisha yako nawe pia. Haiwezekani. Haiwezekani ukawa mwaminifu kwa Mungu alafu mambo yakawa yanaharibika tu kila siku, mambo yanaharibika. Lipo ulilomkosea Mungu? Ndio maana watu wanaamua kujinyonga tu, bwana basi liwalo na liwe. Lakini hakuna ulipomkosea Mungu. Ila kuna watu wabaya hapa duniani wanamgeuza mwanao tu anakuwa mjinga, wanamgeuza tu mwanao anakuwa kilema. Huyu alikuja jana, anaambia kaumia na pikipiki. Mwaka wangapi? Mwaka wa 8. Mimi akili yangu hapo hapo yaambia no, michezo. Miaka 8 pikipiki, mguu haukai sawa. Sasa hapa ndo inajulikana mbichi na mbivu. Tulia hapo utaelewa ninachokuambia.
Amen.
Miaka 8. Naomba niangalie usoni. Nimepauka, niangalie tu hivyo hivyo. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Hakuna mtu mwenye uchungu na matatizo yako. Hakuna anayeumia kwa ajili yako. Na nikukumbushe tu, hakuna mwenye huruma kwako. Hakuna anayejali maisha yako. Hakuna anayesikitikia maisha yako. Badilika kuanzia leo. Simama. Kuwa na uchungu na maisha yako. Pambana kama chizi. Wakati mwingine chafuka mwanangu. Chafuka, usiogope kuchafuka, chafuka. Utaoga jioni, chafuka. Kama fursa inakuja kwa njia ya kuchafuka, chafuka. Kama fursa inakuja kwa njia ya kulala chini ya kitu, lala. Kama fursa inakuja kwa njia ya kupanda juu, panda. Kama fursa inakuja kwa njia ya kusafiri, safiri. Na yaachilia maisha yako yawe huru leo.
I receive, I receive.
Mambo yataanza kubadilika kuanzia leo.
Amen.
Nasema mambo yataanza kubadilika kuanzia leo.
Amen.
God bless you. Mambo yataanza kubadilika kuanzia leo.
Amen.
Nasema mambo yataanza kubadilika kuanzia leo. Sasa hii ni ibada ya uzao mpya. Akija mwanaume anataka uchumba na wewe usimkatalie, punguza mapozi. Nakuelekeza tu. Sababu kuna wengine mnawakataa watu wenu Mungu aliowaleta. Haya mambo ya kusema sitaki mwanaume mfupi, acheni wanangu. Yatawaharibu, mtakaa single muda mrefu. Tukubalieni wafupi. Unataka kuwa na mwanaume mrefu, wewe unataka unifundi taa. Unataka kuwa unafunga globe juu. Enda basi kwenye ukoo wa Farao huko. Ndio warefu Misri. Ashakuja dada hapo. Nikamwangalia, nikamwambia mume wako yuko mahakamani. Nikamwambia sijaolewa. Nikamwambia sawa, ila Mungu ananiambia mume wako yuko mahakamani. Una umri gani? Na miaka 44. Kwa nini hujaolewa? Ah baba, yani mimi wanakuja waume za watu tu. Nikamwambia hamna. Mlipokuwa chuo mlimezeshwa ujinga kwamba hampendi wanaume wafupi. Unamjua Filipo? Hii! Nikamwambia tulia. Baba ni hakimu. Nikamwambia ndio maana nimekwambia mume wako yuko wapi? Yuko mahakamani. Kamtafute. Baba nilimjibu vibaya, sijui atakuwa na mume, sijui ana. Kaambia atakuwaje na mume na ni mwanaume? Usichanganyikiwe, kamtafute. Mwezi wa 6 mwakani ndo ndoa yao inafungwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Filipo amenipa ofa, akaniambia IPM, mtu yeyote atakaye kusumbua kisheria niko hapa. Ni ofa yake. Japo na mimi pia ni mtata mahakamani. Sasa nikambana hakimu katika ulimwengu wa roho akasahau. Mwakani naenda kwenye harusi. Unaweza ukamkataa mume wako. Hutaki, umeaminishwa. Yaani kuna vitu mmeaminishwa. Usimuoe wa kabila hili, usimuoe wa kabila hili. Acheni hayo mambo. Kama mimi Nyerere yuko rohoni mwangu kwa vitu vingi. Ujinga ujinga ambao alikuwa na ukemea kemea. Acheni mambo ya ukabila kabila. Na ndio maana mimi siamini kwenye kuoa kwetu. Kwa sababu ukioa kwetu matatizo huwa yanakuwa ni mengi. Ni vizuri uoe huyu aongee kabila hili, huyu aongee kabila hili. Yaani mchanganyane hivi. Hata Adam na Hawa hawakuwa rangi moja. Siri hiyo.
Amen.
Ukiwa mweusi ni vizuri upate mwanaume mweupe. Ukiwa mweupe ni vizuri upate mwanaume mweusi. Sawa? So kwa mfano mimi na kwa umeme ukikatika sina haja. Ambia atangulia bwana.
Yeah.
Tuone ndani huko. Na yeye angekuwa mweusi na mimi mweupe ningetangulia tupate mwanga. Kuna raha. Na unayekuta huyu anayekwambia hataki mfupi, yeye ni mrefu. Anakwambia tutatembeaje sasa? Acha mambo ya magharibi, sawa? Ishi na mtu Mungu aliyekupangia.
Amen.
Usiishi kwa hisia. Ishi kwa kanuni. Neno langu la mwisho. Unaamini leo uzao wako unafunguliwa?
Oh yes.
Imagine familia nzima hamuolewi. Wote hamna kazi. Wote hamna furaha. Wote hamna amani. Wote hamna pesa. Wote hamna kazi, wote hamna cheo. Hata mmoja basi awepo, basi wewe kuwepo serikalini basi kafa kwa ajili yetu hakuna. Wote tunauza makafa ya simu. Nimekataa leo.
Oh yes.
Huko hawanielewi. Ngoja niongee. Nasema nimekataa leo.
Amen.
Mungu atakupa kitu brother cha kufanya kipya, si uzao. Si uzao. Mungu atakupa idea mpya. Mungu atakupa kazi mpya, atakupa hawanielewi, atakupa biashara mpya.
Amen. Amen.
Tunadili na makaburi. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hapa ningetamani uwe huru kidogo. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Yeyote aliyetamka jina langu
Yeyote aliyetamka jina langu
akalifukia kaburini.
akanifukia kaburini.
Tena yeyote aliyetamka jina langu akalifukia kaburini, leo analo la kujibu katika jina la Yesu.
Yeyote aliyetamka jina langu akalifukia kaburini, leo analo la kujibu katika jina la Yesu.
Begin to pray. Kemea, kemea kwa nguvu kwa jina la Yesu. Kemea kwa nguvu sana. Kemea kwa nguvu sana. Hayo ni maisha yako. Hayo ni maisha yako.
Mungu kama wewe hayupo.
Ni maisha yako wewe na Mungu wako. Wewe ndio una uwezo wa kukemea na kusema sitaki kukaa kaburini tena.
Mungu kama wewe hayupo.
Wewe ndio unaweza ukasema nimechoka kukaa na haya maisha ya kaburi.
Mungu kama
Ongea na Mungu wako mwanangu, ongea na Mungu wako. Hakuna anayekuona.
hayupo. Mungu kama
Usione aibu maisha yako.
hayupo. Mungu kama wewe hayupo. Mungu kama wewe hayupo. Mungu kama wewe
Hayupo kama wewe unayejibu kwa moto.
shaka.
Hayupo kama wewe.
Hebu sasa endelea kuomba, endelea kuomba ukipiga makofi yako. Endelea kuomba ukipiga makofi yako. Yesu, hakuna kama wewe Yesu, haujawahi kushindwa.
Haujawahi kushindwa.
Yes.
Umeleta neno hili kwa ajili ya watu wako uliowakusudia Bwana.
Yes. Yes.
Tunahitaji ufanye jambo mchana wa leo, mchana wa leo.
Yes. Yes. Yes.
Tusitoke kama tulivyoingia, tusitoke kama tulivyoingia.
Lile neno ulilolileta juu ya mtumishi wako
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Likatende kazi kwenye maisha yetu, likatende kazi kwenye maisha yetu, likatende kazi kwenye maisha yetu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Rikosha kashabo.
In the name of Jesus.
Hey, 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 hey.
Kila makaburi yaliyoshikilia uchumi wangu na yabomoa leo katika jina la Yesu.
Mungu kama wewe hayupo.
Kila sauti iliyonena juu ya kuharibu maisha yangu Jumapili ya leo naharibu hizo sauti,
Mungu kama wewe hayupo.
Raboshaka.
nanyamazisha sauti zote za mababu na mabibi, wajomba na mashangazi, sauti zote za familia zilizotamka na kunena kwamba mimi nitakuwa tasa katika uchumi wangu, nitakuwa tasa kwenye kumiliki vitu vyangu, nitakuwa tasa kwenye kusonga mbele.
Yesu, Mungu kama wewe hayupo. Yesu Bwana, Mungu kama wewe hayupo. Mungu kama wewe
Leo nakemea hizo sauti, nanyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu.
hayupo. Mungu kama wewe
Nyamazisha hizo sauti, nyamazisha hizo sauti. Ongea na Mungu wako, kemea hizo sauti, kemea hizo sauti, kemea hizo sauti, kemea hizo sauti.
Mungu kama wewe
Mwambie Mungu wako, nifungue leo, nifungue leo, nifungue leo.
hayupo. Anayejibu kwa moto
Najitenganisha Jumapili ya leo na hizo sauti zote nilizotamkiwa, nilizonenewa, in the name of Jesus.
hayupo kama wewe. Anayeponya magonjwa
Labda nilitamkiwa nilivyokuwa mdogo, labda nilitamkiwa nilivyokuwa mtu mzima, labda nilitamkiwa nikiwa nina akili, labda nilitamkiwa nikiwa sina akili, lakini leo Bwana, lakini leo Bwana, nimesimama mbele zako mimi kama mtoto wako, siku ya uzao mpya.
hayupo kama wewe. Anayejibu kwa moto hayupo. Anayeponya magonjwa hayupo.
Leo Jehova, nipe mwanzo mpya.
Anayejibu kwa moto
Leo Jehova, nipe mwanzo mpya. Leo Jehova, nipe mwanzo mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
hayupo. Anayeponya magonjwa hey, hey, hey.
Omba, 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 usikae kimya, ongea na Mungu wako.
Anayejibu kwa moto
Omba, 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 omba. Kila viapo
hayupo.